E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Sasa mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans ambao umechezwa siku ya jana, mchezo ambao Young Africans amevuna alama 3, ulikuwa ni mchezo wa kuvutia na mchezo wa kufurahisha sana kwa upande wa Young Africans, lakini kwa mujibu wa wachambuzi wakisema ni mchezo ambao Pamba Jiji ulikuwa ni mchezo mbovu sana kwa kucheza, yani mchezo mchafu sana kwa kucheza, hakuwa na performance bora nikiwa na maanisha. Na hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa NAZARETH UPETE ameandika mambo kadhaa ambayo ameyaona katika mchezo huo wa siku ya jana, ambapo ulichezwa pale CCM Kirumba, ulianza majira ya saa 10 na dakika 15 za jioni. NAZARETH UPETE ameandika mambo haya katika dakika 90 za mchezo huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kabla sija kusomea, subscribe YouTube channel yetu kama bado huja subscribe. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. NAZARETH UPETE anasema it's okay, mechi bora kwa Yanga na mbovu mno kwa Pamba Jiji, wameadhibiwa wakiwa wanastahili. Ni mechi fulani ambayo haikuonyesha mastahili ya Pamba Jiji kushinda. Sijui kocha wa Pamba aliwaza nini sana kuanza bila Zabona Mayombya. Walikuwa slow sana kufanya build up na hawakuwa active sana kuzuia mwendo wa Yanga. Watashukuru kufungwa 3 tu, ila hata physical contact iliwasumbua. Yanga walikuwa bora kwenye kupanga muundo wa kusaidia Mudathir na Okello wawe hatari, mipira mirefu yenye shabaha na kutumia tu uzubaifu wa Pamba. Ukishinda mipira mingi una nafasi ya kushinda pia mipambano yako. Anaendelea kusema NAZARETH UPETE kwamba Allan Okello katoa assist 3, kapiga on target 2 na off target 1. Alikuwa na mechi bora mno na kama sio mechi bora zaidi hapa nchini. Ufanisi wake wa kutunza mali na kushambulia bila haraka unanifanya nimtaje kuwa man of the match. NAZARETH UPETE anasema kwamba Mudathir Yahya nimeshamwandika sana, anajua pa kwenda ambako viungo wenzia hawawezi sana, ana mabao 7 mbele ya washambuliaji wote wa Yanga, halafu mnasema ameshuka, akiwa anauliza swali na akisema kwamba guys, ni mmoja wa wachezaji adimu nchini huyu. Katikati ya siku ya hovyo ya Pamba bado alikuwa na Matthew Tigisi aliye bora, mpambanaji, na ndiye alikuwa sababu ya Baka kuwa bize. Sio mvivu kuwania mipira na kugongana, excellent performance ilikuwa kwake. Mechi nzuri ya Damaro Kamara, alikuwa mgumu katikati na mwenye uwezo usio na mashaka. Leo hata ile mitama yake ilipungua. Nimependa usahihi wa pasi zake pia. Hassan Kibairo amecheza vizuri mno, nimependa hakuwa muoga na hata kufanya maamuzi magumu kila wakati. Uwezo wake wa kushambulia na kupandisha timu ulikuwa vizuri sana. Maxi Nzengeli leo kacheza vyema, sema Masalanga akiweka emoji ya kucheka, sijui anacheka nini NAZARETH UPETE, kwamba Masalanga amezingua au alikuwa bora, hapo hajafafanua. Lakini akimaliza kusema kwamba Pamba wameshikwa bega, athari yake ni kubwa. Full time Pamba 0 Yanga 3, wassalam. NAZARETH UPETE akiandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akimaliza hivyo katika chambuzi yake ya mchezo ambao umetamatika, umechezwa siku ya jana wa Ligi Kuu Soka Bara, ambapo Pamba Jiji alimkaribisha Young Africans na akachapwa goli 3-0, nikimaanisha wananchi waliondoka na ushindi wa goli 3-0 pale CCM Kirumba na kupata alama 3 muhimu. Na ushindi huo wa goli 3 unawafanya Young Africans kuvuna alama 3 ambazo zinawafanya kuwa na alama 44 katika michezo 15 ambayo amecheza. Labda nikutajie zile tano bora katika ligi mpaka sasa. Nafasi ya 5 akiwa Singida Black Stars katika michezo 18 ambayo ameshacheza amevuna alama 28. Nafasi ya 4 ni JKT Tanzania katika michezo 18 waliocheza wamevuna alama 29. Nafasi ya 3 ni Azam FC ambao wamecheza michezo 17 wamevuna alama 33. Nafasi ya pili ni Simba ambao katika hizi tano bora wao ndo na michezo pungufu Simba, au pia katika Ligi Kuu Tanzania Bara wao ndo wenye michezo pungufu zaidi, wao wana michezo 16 wana alama 35. Young Africans nafasi ya kwanza amecheza michezo 18 ana alama 44. Huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Soka Bara vile ambavyo ulivyo. Hebu niachie komenti yako kwa hivi ambavyo unaiona Young Africans katika mechi zake za hivi tangu warejee katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya ile michuano au mechi za FIFA Series kupita. Umeionaje Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color.
Hao ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini pia mzigo mkoani na kutumia pale ambapo teka oda yako, na nambari za simu ziko mwisho hapo kwenye tangazo. KP Auto Color wanauza rangi original, rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utajipatia rangi mbalimbali kama aina ya 2K, metallic, tina, standard, puti, zote kwa bei nafuu. Lakini wanachanganya pia rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na kinapatikana kitu halisi kabisa. KP Auto Color wanakukaribisha sana. Kama wewe ni fundi wa magari, mteja wako atafurahia kazi yako, au wewe ni mmiliki wa gereji, wateja wako watafurahia sana kazi zenu, au wewe ni mmiliki wa gari, basi kupata rangi bora kwa ajili ya gari yako wachague KP Auto Color. KP Auto Color kwenye Instagram wanapatikana kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.